Shukran sana kwa kuendelea kuitegea Mbiu Wikendi. Karibu tena. Kanisa Katoliki nchini limewarai wanasiasa na Wakenya kwa jumla kushikamana na kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Wakizungumza wakati wa kutawazwa kwa kasisi mpya wa jimbo la Garissa, George Muthaka, makasisi hao wa Kanisa Katoliki Martin Kivuvu wa Mombasa, Philip Anyolo wa Nairobi na Kasisi Muthaka vilevile wametaka wapiga kura kuwachagua viongozi watakaokuwa na nia njema kwa taifa. Askofu Anyolo wakati huo huo amewarai wanasiasa kuwa wastaarabu wanapoendeleza kampeni na kuchunga matamshi yao wasisababishe mizozo nchini.
All leaders we are electing this year, they must come on board on these matters, reconciling the country, reconstruction of the economy of the Kenya and other parts of our country, renewing of our values and ethos, I call it ethos, ama ile Kenya tuliokuwa tukiona jambo limetokea, we come out to try to solve it.
Sisi sote ni Wakenya na hatuna nchi ingine, na kile tunaomba katika kanisa ni kwamba Wakenya wote tuweze kudumisha amani kipindi hiki tunapoendelea ama tunapokaribia kuanza kampeni.
We want leaders who will make us a nation. We want leaders who will make us feel brothers and sisters, not just because we are Kenyans, but because even as we profess different faiths, we are still Kenyans.
Na sasa tukiangazia taarifa ya tanzia ni kwamba mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Gimini, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia ameaga dunia baada ya kupigwa na umeme alipokuwa akianika nguo pasi na kufahamu kuwa nyaya aliyokuwa anaweka nguo ilikuwa na stima. Kulingana na wanafamilia hiyo, marehemu Jenifesa Ajiambo mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mama ya watoto wanne alishika nyaya hiyo ya stima iliyokuwa imeunganishwa kutoka kwa nyumba yake hadi kwa nyumba ya watoto kabla ya kupigwa na umeme na kuaga dunia papo hapo. Chifu wa lokesheni hiyo Tom Mudonga alithibitisha kisa hicho na kuwashauri wakazi kuhakikisha kuwa wanatumia taratibu zifaazo kuunganisha stima mabomani mwao. Na taarifa hiyo kutoka Gimini kule katika eneo bunge la Budalangi, sina la ziada ila kutamatisha Mbiu Wikendi Jumapili hii ya leo. Tuungane saa 1 kwenye KTN Leo Wikendi. Mimi ni Suleiman Yeri.